Naitwa Huruma Mhozia, mwenyekiti wa kitongoji cha Kasemi, kijiji cha Iponyamakalii, kata Nyakamwaga. Nimepigiwa simu na wananchi wakiniambia kuna wizi umetokea wa mifugo, ng'ombe wawili wametolewa zizini, tunaendelea kusaka. Nikasema endeleeni kusaka na mimi ninakuja. Kweli baada ya kuendelea kusaka, wananchi wamekuja wanafata nyayo za miguu ya ng'ombe, lakini ng'ombe mmoja akawa amewaponyoka akakimbia, mmoja ndo wakawa wamemchinja hapa hapa darajani. Kule kutangiza tangiza, wakabaini mtu mmoja ambaye ndo tayari kama tunavyoona wananchi hivi ameshakufa huyu, naona hakuna mtu kabisa, kwa sababu baada ya kuangalia kuja kumuona ameshakufa, lakini tayari maaskari tumeshawapigia. Basi nafikiri tukio hili kila mmoja ameshuhudia, lakini tukio hili ndani ya kijiji hiki kwanza limeshaonekana kwamba ni zoelefu sana, mifugo wengi walioibiwa ndani ya kijiji hiki. Yaani takribani ya ng'ombe sasa hivi ambazo mimi napiga hesabu ni ng'ombe 12 kwenye kijiji hiki. Kweli wananchi hatuna amani ndani ya kijiji hiki.
Mimi simu yangu kwa bahati mbaya ilikuwa imezima, nimefuatwa nyumbani na nikaambia kwamba ng'ombe ameibiwa kwa ndugu Dominico Peter, na ndio maana nikaanza kufuatilia. Wananchi wenye hasira kali wameshamkamata na Dominico. Ng'ombe ambao wameibiwa ni ng'ombe wawili, aliyechinjwa ni mmoja. Mmoja amepatikana yuko kwenye familia moja anaitwa Banza Gervas Ruchapa. Baada ya kufika pale yule ng'ombe wa kwa mzee Banza wakawa wametoka kwenye zizi. Baada ya kuwafuatilia wale ng'ombe ndio wakakutana ile ng'ombe inakimbia. Baada ya kuiangalia ikawa ina kamba mguuni. Kwa sasa hivi huyo ng'ombe yuko kwa Banza.
Jina naitwa Banza Madukwa Luchapa, ni mkazi wa kitongoji cha Ibondo, kijiji cha Iponyamakalii, kata Nyakamwaga. Baada ya hapo, leo usiku majira ya saa 9 nimesikia ng'ombe kwenye zizi langu wanaruka. Baada ya kuruka sema kulikoni, nikatoka na mbwa huko wanabweka mbwa. Nilipotoka nikakuta ng'ombe mmoja ambaye ni mgeni simjui, unaona ana kamba mguuni mwekundu nzagamba. Baada hapo nikaanza kupigia uongozi kana kwamba labda kuna ng'ombe huyu ameibiwa na labda amewaponyoka wezi, ameibiwa. Baada hapo aweza kuja mwano, unafuatilia kukuta ng'ombe huyu yuko kwangu. Ikabidi nifanyaje? Nipige simu kwa uongozi kwa ajili ya tahadhari. Nilipopiga simu vile uongozi nikaujulisha, nikampigia jirani yangu ambaye ni Dominico, naye kwenda kuangalia kwenye zizi la ng'ombe zake, ndo akakuta ng'ombe wale ndo wa kwake. Akadai kwamba tena hazimo mbili, unaona, ndo akaniambia hivi. Baada ya hapo akaja mpaka nyumbani kwangu akakuta yule ng'ombe aliyekimbia zizi langu ni yule yule wa kwake, akabaki mmoja ambaye haonekani. Baada ya hapo tukaanza kupiga simu kana kwamba ni kumbe mtu ameibiwa Dominico. Baada ya kuanza kufuatia wa mwano mpaka kufika hapa darajani, wakuta ng'ombe yupo hapa kwenye mifuko na wale wezi wakimbia. Baada ya kukimbia vile kurupushani ya kuanza kuwafukuza, mmoja wapo tukampata ndio huyu aliyeuawa. Tunakuja tulifuatia unyayo wa ng'ombe mmoja ambaye ametoroshwa, ameibiwa. Kwa baada ya hapo tukafuatia miguu kukuta wale wezi wanachinja pale darajani, ila katika kurupushana kwamba tuwakamate wakatukimbia. Mmoja wapo tukamfuata mmoja wapo tukamkamata ndio huyu. Kwa tulivyoona kwenye tochi kama vile watu watatu.
Langu naitwa Sikuzani Shija, nakaa mtaa wa Nyakagwe. Sisi tuliibiwa ng'ombe, tulianza mwezi wa 10 tukaibiwa ng'ombe mmoja wa kulima. Kaja asubuhi tukakuta ng'ombe hayumo. Sasa tukaachia kulala kila siku muda wa saa 6 saa 5 tunatoka nje. Tulipotoka nje, mume wangu akatoka nje akakuta ng'ombe mmoja hayumo. Kaanza kupigia watu simu, mimi nimeibiwa huku ng'ombe. Watu wa viongozi wakaamka wakaenda kwenye mwano. Walipoenda kwenye mwano wakafuatilia huyu baba aliyeiba huyu, na miguu ni hizo hizo, alikuwa anafuatilia kila mguu ni hivyo hivyo. Alikuwa mtu amevaa na nili kombasi, amevaa na nani na huyu alikuwa wapeku hana hata ndara. Wamefuatilia wa mwano kwa mbele, wakafika wakamshika. Wakakuta ng'ombe zimechinjwa, zimewekwa kwenye mfuko. Yule ng'ombe alikuwa na mimba. Kwangu amefikisha mara mbili, ameibiwa ng'ombe mbili. Hii serikali naiomba kwa kweli ifuatilie hili, tunasumbuka mno. Tulikuwa tuna ng'ombe hapo, ameamua mume wangu kuziuza ng'ombe zote. Tumebaki na ndama mbili tunazo ndani. Tunazilaza kwenye zizi la mbuzi ndani ya nyumba humo humo. Hili tukio yani lililotokea hili, yani naliona yani hapa ndio wameanza kufanya kazi wa mwana. Kwanza wangebainika na wale wenzie.
Sababu najua hapa alikuwa sio mtu mmoja, walikuwa wengi ninavyojua, wengine labda wameshakimbia.
Na kipindi kimoja tena waliibiwa nani mbuzi ndani humo humo wanamolaza, yani wakatoa tofali kwa wanazipakua wanaweka pembeni, wakachukua mbuzi hizi, wakachukua mbuzi tatu, wakaanza tena kurudishia matofali. Unaona, mbuzi hizo zikaenda hivyo, hatukuziona tena. Wakarudi kwenye ng'ombe hizo hizo mbili zikaibiwa, moja wakuiona, ila moja wakabahatisha wakaiona. Unaona, yaani tunaomba serikali watusaidie sana.
Jina naitwa Peter Kabika Muburi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyakagwe kata ya Nyankumbu. Nafikiri kwenye tukio hili ni mara yangu ya pili tena kuitwa kwenye tukio hili hili hapa, kwa sababu wezi wanaiba kwenye mtaa wa Ng'ambo huu wa pili ambao ni jirani, na ng'ombe hizi zinachinjiwa kwenye mtaa wangu wa mtaa wa Nyakagwe. Na kweli mara ya kwanza kwenye tukio hili la wizi wa ng'ombe walinipigia kama mwenyekiti jirani, nikaja nikashuhudia kweli, nikakuta ng'ombe huyu amechinjwa hapa barabarani, ila ng'ombe ameibiwa mtaa wa Ng'ambo na akachinjiwa kwenye mtaa wangu wa Nyakagwe. Na pili, niliomba tu kwamba mwano kama mwano, niliwaambia tu kwamba inatakiwa muimarishe ulinzi, kwa sababu hawa watu wanavyoiba wanakuwa na tekniki nyingi sana, kwa sababu siku hiyo anaibiwa huyo bwana alilala saa 5 usiku, lakini yule ng'ombe aliibiwa saa 7. Na nikishuhudia sasa huyu mwizi aliyeuawa kwa siku ya leo, inaonyesha sasa kwamba sijui wana mazingira gani, kwa sababu suruali tu alivyoivaa ameigeuza, haijavaliwa unavyovaliwa kama kawaida, ameigeuza na hana ndala, na zile nyayo ambazo zilizofuatiliwa mara ya kwanza zilikuwa hazina viatu, na leo yuko hivyo hivyo na amegeuza suruali. Kwa hiyo mimi tu mwandishi wa habari nipende tu kuomba ulinzi uimarishwe, pia hata na serikali na yenyewe itusaidie kuimarisha, kwa sababu hili tatizo la wizi wa ng'ombe limesha kisiri, na sio tu hapa mtaa huu wa Iponyamakalii, pia Nyakagwe matukio yametokea mtaa, nafikiri vijiji vyote tunasikia tatizo hili limesha shamiri na limesha kisiri sana.
Naitwa Lucas Busweru, ndo kiongozi mkuu, mwenyekiti wa kijiji. Kwa kweli kiongozi, katika kijiji changu amani imekosa kuhusu hili tukio la wizi wa ng'ombe. Kama mtangulizi wangu, mwenyekiti wangu wa kitongoji, hapa tuna matukio ya kuibiwa ng'ombe 12. Mimi ni kiongozi ambaye nimepata uongozi kwa muhula huu. Imefikia sehemu nikaona kwamba nimeuchukua uongozi kwa mazingira mabaya, aheri ningefuata kulima tu, lakini ni tatizo la binadamu. Unajua binadamu, kila mtu ana sifa yake. Wananchi wangu ni wazuri, wazuri mno, sababu najua kila kazi na wajua, wanalima nyanya, kila kitu, lakini hili tukio la hawa mabwana kwa kweli hata mimi limenipa wasiwasi. Hili ni tatizo kubwa, linatupa kero. Unajua kiongozi mwenye kaya ikiingia njaa lazima wewe watakufuata kwamba baba tule nini. Viongozi wangu, watu wangu, kwa kweli mimi nina hofu na viongozi na watu wangu, sababu hili tukio kwa kweli halinipendezi hata mimi kiongozi. Hapa walipochinjia pale pale, ushuhuda unaouona pale sasa hivi ni ng'ombe wa pili anachinjiwa hapo hapo. Sasa wanapoiba wanachinja hapo hapo, lawama zote zinanifuata mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.